Hiyo ni entertainment of its own.
Ningeshangaa.
30 minutes every kuanzia saa moja weekdays.
But weekdays.
Hiyo ni shule gani?
Every day of the week. Lutsangani Secondary School.
Lusangani.
Buda, sahii inaitwa Lutsangani Boys.
Wow.
Sio time tulikuwa tunasoma na mademu. Sahii ni mandume wamejaza.
Yeah.
Raha, raha.
Ati raha.
30 minutes, 30 minutes, 30 minutes every day.
Mixed. Mixed boarding.
Hmm? Mixed boarding, yes.
Mixed boarding. Hiyo ni raha.
Hapo bado ungekuwa na dem.
Hai, kuna watu nani angekuwa na dem Joe.
Huyu angekuwa na dem
Joe,
Si ndio,
bado.
bro unamuunderestimate.
ningekuwa focused na masomo.
Wow.
Aha.
Anyway, so ilikuwa inaanzanga hivyo, alafu no Friday, no, Saturday kuna entertainment session kuanzia after lunch, kuanzia kama saa 8 up to 4.
Yeah.
Then you guys go back mfanye activities. Na Sunday pia kulikuwa na church asubuhi on the same hall.
Yeah.
Mchana kuwa na entertainment, ilikuwa ni church mpaka mchana, then news jioni.
Hiyo shule mlikuwanga na A ngapi?
Wow.
Very That's a very
So, hiyo entertainment ni mingi sana.
Hey.
What's up, Wave Riders?
Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh,
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the K Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.
Hi, Wave Riders. It's another episode. This is episode 45, and welcome to Tide Clique Podcast. I'm your girl, Suzy.
Kijana mpole anaitwa Joe.
Odhiambo Max on, on the ones and twos.
Karibuni to the pod, manze. It's episode
Yeah, and we have a guest here with us today. Atajiintroduce.
Niaje watu wa mawimbi. Unaitwa hivyo?
Watu wa mawimbi.
Tide Clique, Mawimbi, yeah.
Tides Clique Podcast. This is Jefrey Kings. I'm in the building. Here to have a good time.
Yeah, that's what's up.
Tell us about yourself. What do you do?
Unakimbia?
Yeah, Max alikuwa anataka kuniingilia sasa.
Umesema ni pap pap, hakuna time.
Ngoja,
Hata Ruto na Raila hawakukimbia hivyo.
niko na kitu hapa. Mtu amesema morning. I've been thinking I need someone who cares about me as much as I care about them because I'm so tired of always being the one who cares more. Ubweza kauliza hizi ndo gani tena?
Hata pia mimi nilikuwa nataka kuuliza hiyo swali inaingia naje?
Mtu akasema, acha nikwambie, you can always know if mtu ameanza kucampaign mahali.
Umeanza campaign.
Yeah. You can always know mtu akaanza kama mtu ameanza kufanya makampaign at your party, you can always know kama hapa mtu ameanza kucampaign.
Sasa ubaya wa campaign iko wapi?
Shida yako inakuanga duanzi saa zingine. Yes, you were saying?
Hujambua poa.
Nataka kuuliza hiyo swali ya campaign inaingia naje kwa Jefrey? Mimi si mwanasiasa bana.
So you were on the same boat.
Anyway.
Continue.
Hawajaelewa bado. Food for thought.
Ni wewe ndo unazama. Anyway, Jeff, tuambie. Welcome to the pod.
Kofiti?
Tell us about unadunga nini?
Maza mimi ni msanii. Si msanii, mimi ni DJ.
Wewe ni msanii, ni msanii.
Msanii.
Mimi ni msanii. But nimekubali.
But then DJ ni wasanii, si ndio?
Yeah.
Mimi ni DJ. I play music for by the way, kuna ma DJ walimu wanafanya kazi mahali inaitwa kwa DJ Academy.
Kwani DJ ni mwalimu?
Yeah.
Okay. Haujatuelewa lakini sawa.
So how do you think someone knows how to DJ? They learn from somewhere.
Unaona mko pamoja, but continue.
Kubali tu, kubali tu, kubali tu. Aha.
Okay, let me finish my intro.
Nyamaza.
My name is Jefrey Kings. I play music for a living and I'm an entertainer because I do a lot of things apart from DJing. So leo tuko hapa kujibamba.
Yeah.
Tupige story tuje kunaendaje.
Nice. Umemention DJ Academy. Did you go to one? Ulienda academy?
Hiyo story ni funny.
Ama
Lakini nilipitia tu.
Na nikuulize, ama DJ mna ma license?
Ya nini?
Ya kupractice.
ku practice ku DJ?
Tuliponga certificate ukigraduate.
Ndio maana ma DJs ni wengi. Ingekuwa na license amngekuwa wengi.
Unaponga certificate ukigraduate. Si wewe ukimaliza shule, si unaponga certificate of Kenya National sijui nini hiyo.
Achana certificate, hiyo like the license.
Exam.
That's now your license.
Sio ndo hiyo certificate ndo license yako.
Ndio license yenyu.
Sasa ama ukienda kazini kuuliza certificate, sio ndo license.
Sawa basi, sina mengi ya kusema.
So unajua graduation wanasemanga now you have been given the right to read, and mtu akigraduate kuna kuanga na that speech mnapewangwa na maybe your council or something. So nyinyi mnapewangwa now you are
Endeni mbambishe wase.
you've been given the right kwenda
Hakuna.
And
kubambisha watu.
Endeni
So
mkuja mtufanye tukatike.
mbambishe. Endo dance shit.
ulienda academy gani? Ama ulipitia academy gani?
Actually, mine is funny because I already had the interest for music from way back.
Uh-huh.
So I knew some knowledge yenye haikuwa inanibamba. I feel this was not it. So I wanted to learn how to play na zile madecks.
Kama zile mmeweka
Yeah.
Kama zile ziko pale.
hapa. Ehe. So mi nikienda shule, I used to teach.
Santuri.
Me I started to play with softwares. Virtual DJ, kuna ingine inaitwa Sony Vegas nimetumia, ingine inaitwa Sony Acid. But I wanted to do the hardware stuff.
Oh, okay.
So nikapita kwa mashine kufundisha tu the hardware. But I was given a very good deal because I used to teach people the software.
Oh, yani ulikuja already uko na skills za software.
Eh.
So kuna watu hawana skills zote.
So school fees yako ni nusu because wewe ni
Yeah.
Haikuwa nusu, ilikuwa a third of the school fees.
teacher bado, because you are teaching as you learn something on the
Yo.
Exactly.
side. So bado high school pia ulikuwa una mix using now the virtual, like the softwares.
High school hata hawajui ka nilikuwa DJ, but nilikuwa entertainment prefect. Alafu nikademotiwa sababu nilikuwa nachajia wasee simu.
Ah.
Kwa hivyo ulikuwa unasumbua huko shule mbaya.
Mbaya, mbaya.
But you don't look like such a person.
Ulikuwa unaekea watu at least
Hukai kuwa na hiyo character ya kufanya vitu mbaya.
Ushaona movie inaitwa CSI, wale serial killers na wasee wapole, hata wanakaa pasta. Wametulia.
hivyo ndio ulikuwa high school.
Hey. Abuda, mimi kwa nimetulia mbaya.
Yeah.
Mbaya.
Entertainment captain. Saturday, Sunday ulikuwa unaekea at least watu kitu special.
Si Saturday, yetu sasa ilikuwa inaanza Monday, bro. Saa 1 jioni ni news. Sasa that is the only entertainment we have in school. Siku mzima ni kufukuzana na walimu.
Okay. So you had entertainment on Mondays only?
So no.
Oh.
News time, 30 minutes.
Oh, news. Eh, ningeshangaa.
Hiyo ni entertainment of its own.
Eh.
30 minutes every, kuanzia saa 1 weekdays, eh.
But weekdays.
Every day of the week.
Hiyo ni shule gani?
Lutsangani Secondary School.
Lusangani.
Buda, sahii inaitwa Lutsangani Boys.
Wow.
Sio time tulikuwa tunasoma na mademu. Sahii
Yeah.
Ah, raha raha.
ni mandume wamejaza.
Ati raha.
30 minutes, 30 minutes, 30 minutes every day.
Mixed boarding.
Hmm? Mixed boarding, yes.
Mixed boarding. Ah, hiyo ni raha.
Hapo bado ungekuwa na dem.
Ai, kuna watu nani angekuwa na dem Joe.
Huyu angekuwa na dem
Joe,
Sindio,
bado.
ah, mbona unamuunderestimate?
ningekuwa focused na masomo.
Wow.
Eh. Aha.
Anyway, so ilikuwa inaanzanga hivyo, alafu no Friday, no, Saturday kuna entertainment session kuanzia after lunch, kuanzia kama saa 8 up to 4.
Yeah.
Then you guys go back mfanye activities. Na Sunday pia kulikuwa na church asubuhi on the same hall.
Yeah.
Mchana kuwa na entertainment, ilikuwa ni church mpaka mchana, then news jioni.
Hiyo shule mlikuwanga na A ngapi?
Kibao.
Very nice.
So, hiyo entertainment ni mingi
Kibao.
That's a very
sana.
Like, hey, kama hata hiyo privilege ya kuwatch news like every day
Kibao.
Oh.
for 30 minutes.
30 minutes. So lazima ujue country inasemaje.
Sisi ilikuwa hata kukula supper unakula kama umesimama, movement by running mpaka kwa food. Eh?
Sasa lazima ujue country inasemaje. Huwezi kaa. That's
Entertainment.
Ai, ehe.
why wale wazee walisoma shule yetu ni wale wako home sana, nikwambia imefika saa 1. Weka Citizen.
Ka news. Weka ka news. Weka ka news.
You get it, eh?
So okay, so umeingia academy, umejifunza, ukifunzana bado. Okay, they were not paying you, but ama walikuwa na kuganzika kitu kadogo.
Amesema fee alikuwa a third.
Mi sasa si unajua mi niko hapo 3 months kusoma. So mtu atapitia mikono yangu hiyo 3 months, lucky to him. Zangu zikiisha ni ile Mungu ataleta tunasonga.
So huku nje unapatananga na mastudio wako tu.
Wako kadhaa napatana nao. They are good, they are good, they are good guys. I'd say, yeah.
Okay, what does it take to be a DJ? To be a good DJ?
Love the music and be able to entertain people. And so know what you're doing. It's like, tuseme aje? It's like, acha tutumie mfano ya Max. Max anakaa msee anapenda madem.
Sawa.
Mbaya.
So, hauwezi ita dem.
Si ati ni anakaa ni hivyo.
Nimesema anakaa, mimi nimemwona leo, acha kumtetea, kumwingilia.
tunaongea.
Hata unamchomea CV sana.
Ni hiyo ako na hiyo tabia. Eh.
Sasa unaona sasa kwa mfano sasa Max anakatia Suzy. Haizi ambia Suzy ni aje twende date kesho. Lazima kwanza kuwe na process. So the same with DJing. It's like role play. Unajua tu pole pole. Okay. Sasa hapa siwezi anza mapanga le 6 p.m. Lazima masaa yake ifike, time zimeshika ndo unaangusha sasa inashika. It's the same thing.
Ah.
Yeah. The DJing is just the art of entertaining people as they're having a good time. Hatuwezi sema ni walevi though, wanakunywa of course, but as they're having a good time.
No, see, 'cause hata kuna corporates whereby watu bado wako sober na wana expect like, so usually okay, so uja mention any skills hizo, because I'm assuming hizo ni vitu zenye tu ziko ndani yako, but kuna skills like zenye vile unasema ukienda chuo lazima usome.
Exactly.
So for example, if Max or me nikienda chuo, nikienda campus nasomea maybe let's say media studies, si ndio? Ndafunzwa how to use a camera, hizo kuangalia lighting kama iko sawa, ku make sure like najua the zoom button iko wapi, hizo exposure and all that. So like mtu akienda academy ya DJ ni nini unafunzwa? Is it
Mostly I will say You're taught the hardware part. Ni kama tuseme sasa tunatumia microphone ya Rode something, na pale tuko na videographer na tuko na producer sound.
Yeah.
So these things cannot operate by themselves. They need human beings. Ni kama kununua gari.
Yeah.
Unaweza kuwa na ganja kununua gari, but hauwezi peleka. Na kupeleka hapa na kufika Nyali Center, it doesn't mean unaweza kupeleka kutoka Nyali Center mpaka Nairobi. It's a metaphor, so you need to understand.
Yeah. Okay. Yeah, I need to
Lazima ufikirie kidogo.
Uncle Joe.
Kaka, salamu alaikum.
Joe, I'd be really glad to attend your wedding one day.
Ah, itakuja, itakuja.
Naweza kuja kwa DJ mkali hapa mta dance mbaya.
I'll be really glad to attend your wedding.
Utatuma red card, utatuma red card. Umai perform your wedding?
Mob.
Eh.
Mob. Kwanza wase upendanga R&B na nani kwa harusi.
So for weddings, so unapatiwa like list, like hii ndio itakuwa playlist, hii ndio tunaingia nayo nini.
In fact, wase upendanga most of the weddings we do in Africa na Kenya, upendanga mtu anakwambia, now when you're going this time the bride is walking in, play this song from this part to huyu ashafanya harusi anajua from this part to this
Play this song.
Ewe.
part. Kweli mambo so ushafanya eh.
Yeah, that ni kweli nilifanya hivyo. I told you, niliandika list ya songs zenye bridesmaids wataingia nayo, yenye nitaingia nayo.
Alafu now what they do hawa sasa, kama hauko, wanapiga tizi mbaya, so they can't miss out.
Oh, so
Na wewe sasa, wewe ufanye blunder, umeambiwa ianze 15 minutes, uanze zero. Ah boss, hiyo kazi inaisha
Hey.
umekosea.
hiyo si.
Harusi yangu mtaingia na Skillibeng. Mtajam.
That's Skillibeng.
So apart from being an entertainer, kwa that is DJing, is there any other thing you do apart from?
I don't know, I get a Skillibeng.
Yeah, kuna vitu mob nafanya. If I can circle back side yako, tumejuana na wewe from an event and from a club, but I'll put most memories on the event. Ilikuwa inaitwa This Is Africa.
Yeah.
Watu wa Mombasa walikuwa wanapenda This Is Africa after COVID 2020. Suzy alikuwa anakam sana, and I used to run the social media for This Is Africa and create content for them.
Suzy amependa sherehe.
Yeah, lazima upende sherehe. Hii maisha ya Ruto utakaa bila kupenda sherehe? Lazima upende sherehe.
Lazima, yeah.
Sema story. So there's that too. There's that bit. I run social media za wase, sana sana za biashara zinahusiana na entertainment. I think my two previous clients are one of the most famous places in Mombasa. Nimerun 001 tangu ikiwa zero up to where it was. I left the beginning of this year to focus on my brand. Alafu Tapas Gold, ile place ilikuwa inaitwa Tapas Yellow.
Yeah.
Kwa siku hizi wanaitwa Tapas Gold.
But change gold.
Sasa unajua nisiposema zote
Yeah, kwa confusion.
I don't have to mention both of them. Yeah, so I run their pages too, but I also play there every Thursday.
Yeah.
Yeah.
Those are the things I do. Kidogo tu.
Kidogo kidogo hapa na pale.
Kidogo.
So wewe ikikuja kwa set umefocus na R&Bs.
For now, yes.
Yeah.
Nilianza kufocus na R&B last year.
Is there a specific reason why you stick hapo ama like
Nilistick hapo kwa sababu just like in any other industry, there's a niche that peaks in a certain period of time yenye hii boat ikikupita imeenda. Now me the advantage, what I was playing on Thursdays at Tapas, it was strictly old school and R&B.
imeenda ka imeenda.
So now nilipoanza kuona watu wameanza kupenda R&B, now I started releasing podcasts. Inaitwa Flashback Thursday Session. Hiyo idea hiyo podcast ni kusema niko kwa club nacheza leo, kusema leo ni Thursday.
Yeah.
The first one hour I'm recording it.
Yeah.
Alafu nikirecord naipost. Ilikuwa hiyo time Spotify hawakuwa na utiaji. So ilikuwa inaenda Spotify, Apple Podcasts na YouTube.
Yeah.
Sasa Spotify wakaanza kunikatishia sababu nacheza ngoma. Sasa iko Apple Podcasts na YouTube peke yake.
Oh.
So the main idea ni msee akikuja kwa set maybe Thursday time nacheza, alafu kuna ile moment, kwa mfano Max ako pale na demu wake zimeshika, akamwambia, "Ah buda, nakumbuka kwanza nimeingia hapa, producer wetu akaniambia nakumbuka siku ya Valentine set ilikuwa hapo, ilikuwa ishika mbaya, alikuwa amekuja na demu yake." Unaona sasa vitu kama hizo
Ah, okay.
unapaka. Asante producer, Mungu akuweke. Umepause ama ataonekana?
Endelea.
But I think usanii or UDJ is among the most semaje?
Yeah.
Wanasemanga UDJ nataka ukuwe mtu akona adabu kiasi juu maybe amadem upenda wasanii.
Okay.
Mademu wache kuchanganya kuweka hiyo field.
Mi I think kila mahali unafaa kuwa na adabu.
Discipline cuts across. Kwa sababu ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize swali.
Imagine tu every club tu we ni kutekana tu.
Unapendanga sana vitu za siasa. Unafeel kwa nini tuko na shida ya corruption hii country?
Sipendi. Corruption. Si ni juu
Sababu watu hawako disciplined.
Nidhamu.
ni tamaa tu.
Tamaa, it is lack of discipline. Simple.
Yeah, true.
Integrity.
Hiyo tamaa ni ulafi tu, si discipline.
Sasa ni ulafi ni lack of discipline. It's like nijue nafaa kula,
Yeah.
Wewe unaongea kama Mluya.
nafaa kula.
No, ulafi ni lack of discipline, by the way.
Hapana.
Ni lack of
Lack of
Unashindwa
discipline.
discipline.
kujua nimetosheka.
Ni kama nijue mimi nafaa kukula plate moja ya chakula,
Haya.
Yeah.
kuna Joe, kuna Suzy na Max, lakini mimi nataka kuchapa zote tatu sababu nimepiga bangi.
Ni ulafi.
So what if upige hizo tatu alafu John na Suzy unabaia
Yeah.
Sasa
yao?
itabidi umetumia pesa mahali ingine yenye haukufaa kutumia. Juu hizi resources zao zilikuwa already.
If you can afford,
It's not about affording, it's about common sense.
you can afford to cater for Suzy and Joe and still ukule the three plates.
That's why wanasemaga corruption, it is lack of discipline.
Hai.
So even when it comes to DJing or any other job, hata kwa askari, hata kwa army, hujaisikia zile story za mtaani, msee ni army akuja mtaani na bunduki, sasa anataka chomolea kila mtu.
Shtue watu.
Tuelewe.
So hata ukiwa mahali, so it's just discipline, vile unajibeba tu.
Okay, ukiwa pale set, sasa uko pale set, do you usually see, like, look around ama uko focus na set yako? Do you like notice, okay, ule ndo amegonga drink yake ya tatu, ule madamu ako karibu kupigana vile naona hivi? So like ukiwa pale kwa set, I can imagine the kind of environment like you have to face. It doesn't matter kama uko corporate ama uko kwa club, vitu kama hizo. How is it ukiwa pale juu looking at the crowd?
Ukiwa pale juu, we ni kama I will say, we ni kama mwanasiasa, we ni kama daktari, sababu kuna watu wametoka nyumbani wako na stress ya mawazo na bibi zao, kuja kupiga drinks wasikie.
Yeah. Drink.
Alafu kuna mtu kama producer wetu amekuja pale na demu wake, sasa amekuja kumwonyesha settings za Nyali.
Defeat.
Mr. Mumo on the ones and twos. Sasa demu wake mgani?
Sijui. Alafu unachoma. Unachoma. Anyway, back to the point. Eh. Sasa kuna mtu amekuja pale na demu yake, anataka kumentice. Unaona? Maybe aangukie.
Hiyo topic ya demu wake, hebu maza mkokote bali.
Ah, ah, ngoja kwanza wewe focus.
Serious.
Alafu kwengine kuna Max amekuja pale na Suzy, sasa wametoka job, wanataka tu kujibamba, washike drink mbili wakadozi. So now you are handling a lot of people with different problems. Na kuna watoto wanataka tu kujibamba.
Yeah.
So unaweza kuwa kwa hapo, kuna jamaa tu ako kwa drink lakini ako kwa simu. So hujui kama anaboeka. Then on the same table kuna jamaa ako.
Zimeshika mbaya.
Nasikia poa.
Alafu sasa after 2 minutes kama kuna madem ndo ameinuka wako. Sasa you don't know which one to entertain. But at the end of the day you're delivering your level best.
Yeah.
So you have to take care of everyone.
Yeah.
Usome onga hii crowd. Okay, how many people are reacting to it? Reacting means maybe dancing or bopping their heads.
Yeah.
Understand? Ama mengine hata anaweza kuona hivyo kama buda hapo sawa fiti, you know, raising hands.
Yeah.
So how they react is how you know if you're doing a positive job kama ufala.
Is there a science to it? Because niliona mahali ati there's a science to the temples. Hizo temples, like there's a certain temple ukicheza tu, like binadamu tu ataanza tu either kutap mikono nini ama asimame azisikia ameanza kudance or something like that. Ama tu hiyo ni tei tu inaambianga mtu asimame tu senye zimeshika.
Me honestly, I think music is like magic. Ni uchawi ya kivyake.
Aha.
So it has to get you in the moment of it when you can react to it. Ni kama sahii tuko tumeboeka, au jamaa tuweke mapangale. Sasa unajua hiyo ni vibe yetu. Hiyo ni vibe yetu.
Mikono juu.
Kila mtu kila anainuka.
Anainuka.
So it's like magic.
Nainuka.
Eh? So that's why if you go to a festival, kwanza sana sana watu wana believe stories za science ni watu wanachezanga ngoma zinaitwa Afro House. So Afro House
Afa uzi kwa moto.
Zile za beat za mbio mbio hizo.
Tu, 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 tu.
beats zake kwaga from 117 to 130 hapo, but zinawabamba juu sasa ase inaangana the speed of the heart. Kwanza kwa kuchoki lakini uko
Okay.
Nimeenda shows ka hizo ziushika sana.
lakini huwa zinashika.
Nauliza Afro House ni nini?
Oh, unapenda shows? Huh?
Afro House ni nini?
Si dancehall hiyo naweza kuambia for sure.
Ndio maana nimeuliza Afro House ni nini? Uko na sample hapo
Zile
Sasa now you need to do
nisikize?
most of the time, most of the time utasikia, most of the time utasikia,
Ile
Oh, hiyo ndo Afro House.
hujaisikia hizo?
yeah. Alafu utasikia like musician ataimba tu part kidogo, but most of the time ni beats and like some melodies.
Sema ameinvest kwa beat.
For example, there's this Kenyan song that was redone by those DJs. But they do you also Mwaki, like that one?
Ile mwaki.
Yeah. Would you consider doing such a thing?
I will consider, but I'd love to do that version in R&B.
Uh-huh.
Have you done before ama bado?
No, I've not done so because I've not. You need to find the correct inspiration. See, for music, for me, naionaga kama acha nikupe example. Time nikianza kuwa DJ, kulikuwa na kitu iliniinspire kuwa DJ kwanza ni mix ya msee anaitwa DJ Kalonje.
Kalonji.
Inaanzanga "Tell You Say. Ten, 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 ten."
Ten, ten, ten.
Alafu after kina Kalonje ndo kina Laita wakakam.
Ah.
Wakakuja, yeah.
So Kalonje ndo alianza, si kina Laita. Msiconfuse.
DJ like Harika.
Huyo alikuwa anapenda Laita. Niliona kwa podcast ya kina Mo. Ya kina Moha. But then shout out to Moha 00. Niliona hiyo podcast akasema, "Eh, Laita." Sasa mi Laita alikuwa
Ah, ingefaa nikuja na Mohali over there. Sijui nilisahau aje. Nile siku wa area, but ndakam naye next week.
Unaona? Sasa akina Kalonje, hiyo mix ilikuwa moto hiyo time. So I was like, "I can do this though." So hiyo music ilishika hiyo time, na sahii ukicheza, wase tulisikiaga hiyo miaka yetu, we can relate to it because now we call that timeless music. The same way it comes to zile bongo ama isa ya nini, kamata bumba stuff,
Yeah.
Nostalgia.
Yeah.
because when you're producing music, mi nikitaka kuproduce ngoma, nataka kuproduce kitu wale watu kwa group yangu hiyo time wanaweza
Wanaweza relate nayo.
Wanaweza relate to, yeah.
relate nayo. So hata next year ukisikia hiyo ngoma, kama hiyo day haukuwa na do, utajua, ai, sikuwa na kitu.
But yeah, and that's why nasema, like, I think music with your science vile ina explain music.
True.
First of all, the tempo house wanatumianga hiyo to like rally up the crowd.
The crowd, yeah.
Unasikia unawapandisha, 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 afu na unaangusha beats. And then also hiyo the effect music inakwanga nayo, like to a point whereby inaweza kakurudisha to a specific time, to a specific moment, to a specific feeling.
Yeah.
So it's correct to say that hata kama uko na shida ya memory loss, unaweza enda place unasikia ngoma inacheza and so like, okay.
Unaanza kukumbuka.
So and now the same thing happens to Afro House is saizi wameanza kuchukua ngoma za Afrika za kitambo, inakuwa remix to Afro House.
Nostalgia mbaya. Yeah.
Kama vile like Kikuyu songs, Mugithi songs.
Wanachukua ngoma za Kenya, ngoma za Kenya za kitambo.
Kama umesikia Mugithi songs wanazinini na Afro.
Wanazieka hizo afros.
Afro house. Yeah.
Okay. That's nice.
So it's just playing around, and then now ikifanya hivyo, hiyo ngoma now it's like it's given a new lifespan to a very different audience yenye hata ijui.
Yeah.
Kama Mwaki, kuna ngoma inaitwa Mwaki,
Mwaki.
Yeah.
very different audience, lakini ni ngoma ya Kisapere,
Mbona umesema lakini?
si lakini azini ngoma poa.
Oh. So umesema passion ilitoka kwa DJ Kalonje. So there's also a time in your life ulikuwa unafanya radio.
Yeah.
So is this part of the journey ya kugain hizo skills ama ulijipataje radio?
Radio nilienda sababu nilikuwa najua kufanya live stream. Kuna time before COVID, after time ya COVID ndo watu walifanya live stream mob.
Yeah.
Kila mtu alikuwa na live stream na OBS. Sasa before afanya hivyo, mi nilikuwa nafanya hiyo stuff 2017, nilikuwa na live stream mix zangu kwa Facebook.
Okay.
Hiyo ndio time page yangu iligrow. Sasa kuna wase wa radio station wakasema, "Ni aje, tunatafuta mtu anaweza fanya live, lakini budget kidogo."
Uko chini.
Iko chini.
We are an upcoming.
Budget tora tora. Hey, you're coming. So hapo wakana approach sasa.
The best we.
So they didn't know that I was actually a very good DJ. Hata hawakuwa wanajali. But hao walikuwa wanataka product moja, live stream. So wakanipata, wakaona mse anaweza ongea na anaweza cheza ngoma fiti. So hapo nikajipata kwa radio station, nikakuwa nafanya production ya vipindi na adverts. Alafu sana sana vipindi za weekend. Alafu sasa nikakuwa kipindi ya reggae kila Sunday. Na mse fulani hapo alikuwa anaitwa King David Rasta. Akawa na dread nafika huko. Lakini huyo mse siku hizi alienda cruise ship bana.
Ja, Rastafari.
Mse mpoa sana. Akikuja hapa anaweza ongea Kijamaika ni kama amezaliwa huko na ni Mgiriama.
Ni vide.
Unasema
Ni mtu wako ataita.
Mgiriama.
ni
Man. He's a very good guy.
Mjamaika mchinku.
Yeah.
The radio station ilikuwa inaitwa
88.2 Boss Radio.
88.2.
Tulienda huko from 2017 to 2018. But hatukuwa ilipwa, unajua hiyo.
Mlikuwa mnafanya charity?
Si charity, hatukuwa ilipwa.
Mother Teresa.
Yaani mshahara ilichapa mapanga.
Mapangale.
Mpapanga leo mlikuwa mnazikana. Why was the reason?
Hatukuwa ilipwa.
Aliwapatia reason?
No. Mi nilisema kitu moja, I tell myself this one. As a businessman right now, I understand why. Sababu when you're setting up a business, you expect it to bring return.
Some revenues, yeah.
Sasa hiyo it was not bringing return because of poor management.
But swali ni hakuwa na compensate in any
But bro,
At all.
way?
pesa nilipa kwa hiyo radio station ni 5K.
Since you started.
Umesema you are rich in heart.
Where?
I was not rich in heart. I was then going there to make money. Na nilikuwa najua sasa, mimi najua sasa ile I was young. Hiyo time sikumbuka hata how old I was. Anyway, but nilikuwa niko young. Sasa na feel sasa sahii ndo natoka.
Early 20s ama late 20s.
No, ni mid 20s.
Hiyo ni age mbaya kwa sababu nikiwa mid 20s ndo unaingia early adulthood, unaona anything that comes naweza pita nayo sababu uko na nguvu na uko na
Opportunity unaweza pita nayo.
Yeah.
njaa mbaya sana.
Yeah.
Nasema, hii kitu naweza toka nayo. Hivyo nikaingia.
By the way,
But correct me if I'm wrong, like ama
you are wrong.
singoje niseme kwanza.
Okay, aya, mwambie mtu correct.
So kuna msee alisema in your early 20s and your mid 20s you shouldn't be really focused on the earnings.
Huyo ni nani?
Be focused on what you are getting from that place.
Ndio maana nilisema you are wrong.
So kama ni exposure ama kama ni experience. So like for example, I'm sure like kuna kitu ulitoka nayo from that radio
Yeah.
Mi kitu nilitoka nayo yenye naweza shukuru God mpaka leo is the courage to talk in front of people, eh?
station.
Only that.
Na networking, kujua watu.
The networking boss.
Networking unasomanga ukiwa kwa ground, usomanga ukiwa kwa radio station. Radio station is a room like this. Imefungwa. Sasa wewe uko hapo na microphone, unaongea, unacheza ngoma.
And nobody is seeing you.
But now on your stream, kwa zile screen zako unaonanga watu wangapi wako tuned in, watu wangapi wako nani. So you're getting the numbers, and also to know that you're getting the numbers, you have that SMS line, kuna watu wanapiga masimu. So now you'll know you're doing the right thing. Alafu pia ukitaka sasa kitu ya mwisho ilikuwa inanibo. Kwa nimetoka hapo radio nimepanda mat. Na nimeweka mix yangu kwa station inacheza for the next 2 hours. Sema, huyu DJ kwa hii station ni mkali.
Sasa ni msee anasema ama ni wewe umeenda kujisifu.
Boss, ni msee anasema kwa matatu.
Umesikia umse?
Bro, kwa matatu nimekaa na msee. Sasa niko hapa nimekaa na msee 2,3 hapa na pale. Sasa dereva amekaa na afu napata tu jamaa fulani ametoka sherehe ama yeye ni mlevi, nikamwambia, huyu DJ ni mkali. So uko pale huwezi ongea bro, sababu vile unakaa umechapa, hauna do na umechoka, unasikia tu umekuwa used.
Yeah.
Yeah. Na, but
Yeah, feel.
But it was frustrating for real.
it was, but umetoka kusema hapa you actually no bado.
Sajua umekubali you are wrong.
Si ndio maana nataka
Na ngoja urudi hapo.
Amekataa.
natuma tena natupa bullet yangu tena ingine niseme. Umesema you actually understand right now, like as a businessman, which you
Tuzitupa mingi.
Yeah.
Yeah.
are right now a businessman, si ndio? So unaelewa like okay, in that situation whereby mlikuanga like business haikuwa ina make do. So inamaanisha uli observe some certain things in business that even right now una apply.
Exactly.
So I'm saying like okay, hauko unalipwa, but there's something
Yeah.
At least, yeah.
ulitoka nayo hapa.
I don't regret, bro. In life, you don't regret. You only learn. After you learn, you remove the L and you earn.
That's my point.
Yeah.
Ndio nilikuwa nasema.
So like, right,
You are right. You're not wrong.
Thank you.
Yes. Very nice.
Anakumarinate.
So,
like before ilikuwa tunaona DJs walikuwa na ni DJ tu anaingia anacheza. And right now tumepata DJs wanakuwa na MCs. I don't know, or rather wana collaborate a DJ and a MC. Why have you not opted having an MC?
Because I can talk with the microphone myself. Like right now.
yeah, ni entertainer.
1, 2, 1, 2, tight.
Umesema we si bubu.
Tutafanya nini ya tight click by the way.
Yeah.
Ya mbwembe.
Ya mwembe sawa.
Now, acha niwatupishe rada kidogo. There is this new artist, a Toxic Lyrikali. Umemsikiza?
No.
R. Kelly.
Lyrikali. Ubo ameimba ichinje, Stacking Ngori Mob.
Okay.
Kuimba.
Acha ni buy bundles niweke.
Tutafutie afu tucheze.
Ehe, alifanya nini?
Kwani I'm just a Toxic
Amefanya nini?
Unajua sasa si we thought wewe unapenda dance hall.
Lyrikali.
Unapaswa unatuma in advance kwa group tunaisikiza.
The fact that hata anasema
Zee, oh boys ni nilimuidentify juu alicheza alitumianga beat ya Masika kwa hiyo ngoma yake hiyo chinje.
Masika.
Masika ni dancehall artist.
Masika ni wengi. Masika ni wengi. Masika ni wengi, bro.
Si
Just because you listen to rhythm, not everyone listens to rhythm. But then alikuwa anateta that Mombasa haina hiyo wanacheza hizo ma dancehall ma rhythms.
I know DJs wanacheza dance hall.
Anza kuwa right kwa sababu si unajua sahii biashara club watu wana attend to the mass market, eh?
Yeah.
Lazima ufurahishe wale watu wengi wenye at least now you can have people to come and spend money to your club. If people spend money to your club, that's how you can be able to pay the DJ, pay your bills, restock pombe, lipa waiter, lipa mtu wa kuosha choo, hata wewe mwenyewe pia upate kafaida kidogo.
Yeah.
That's why
Do you some right now is it, do you feel like mnakuwa exploited?
sisi how
At sometimes like unapata owner of the club amekuita ucheze, umecheza, maybe hamjakuwa na an agreement ama amekataa kulipa pesa yako, what happens?
okay, amekataa kwa nini?
Sijui anasema maybe sales hazijaenda. Unajua sasa maybe kuna other clubs wako na policy zao.
Hiyo club iko na sales department,
I don't know, maybe.
iko na marketing department.
Could be.
Wameniita nifanye kazi gani?
Cheza.
Bas, nikimaliza kazi yangu mnanilipa.
So normally, so you have a contract you sign.
Wewe mnalipwa in advance.
Or you have an mnaketi tu mna agree.
No, as in, here's the thing. Yeah, here's the thing. That's why we have DJs who are creating. They don't call it creating, they are calling curating. Curating ni kutengeneza kitu. Kama sahi I'm creating a podcast naitwa Tide Clique. Sisi hata na curate ni mfano. Sio kajam.
Yeah.
So unaweza pata DJ amechukua night, like for instance I'll use myself.
It's an example.
Nimechukua night kama Sunday, place naitwa 1922.
Yeah.
Nimesema hapa nataka sio kuwa nasikiza ngoma type fulani zenye ni R&B na old school, but as the night goes by, the vibe also develops according to the people who are there. So now if I'm doing that, it means partly nimejieka kwa mix ya kufanya marketing ya hiyo event ndo ipull wase, sababu ni idea yangu.
Yeah. Yes.
So sales zikiwa down, mimi nitakuwa niko na issue juu sasa sikupush kitu enough. Get. Alafu sasa kuna ile nimekupigia simu, "Oya, ni aje, uko available siku fulani?" "Eh, sawa, nataka kuja ucheze pesa fulani." "Sawa, tumeagree. Nataka pesa ngapi?" Ido, fine. Aya, tuma picha, poster or whatever they want to do. Sa ile kitu wanataka unapatia. Kama ni picha, wanakutolea poster, wanapost pia, unapost. Wanataka video, you can do a promo, watumie, wanapost, wanapost. Then that's it. Siku ya event unaenda, but now hao ndo wanafaa kupush event.
Okay.
So kama sana sana watu tafikiria watu wana nani, wanakuwaga wanasumbuana na club owners kulipana. Umeenda kwa club owner ukampromise heaven na hujafika hata Bamburi.
Ulikuwa unasema mtu wako amefanya nini?
Unasema ujui a toxic alirikali.
Endelea na story. Tuassume namjua, eh?
Ah, assume.
By the way, sijui huyo msee wala simjui, bro.
Ujui ubwa za memba hiyo chinje.
Pia mi simjui.
Tuassume tunamjua.
Acha nicheze hiyo ngoma msikie.
Ah, ah, hata usicheze YouTube
Nacheza na umbali. Juu ni lazima tuko on the same page.
So okay, okay, is it ina involve beats zake ama ina involve
Najua mmemsikia vile.
Max, ngoja nikuulize aje, ni msanii wa Kenya, si ndio?
lyrics?
Ni msanii wa Kenya.
Sasa ngoja kwanza nimalize point yangu.
Malizia.
So unajua hii kitu inawekwa YouTube.
Aha.
Hii kitu itakatwa na copyright.
Aha.
Mbaya.
Neka na umbali tu.
Ah, ah, usiweke kabisa. Nitamsikiza nikitoka hapa.
Enda usikize alafu nipe feedback. Sasa basi sikize
Ah, ah,
Oh,
endelea.
nikitoka hapa sasa hii.
ulikuwa unataka feedback yetu for about the nini?
Tukimaliza show, wanasema hatumjui na yeye hatujui. Tukimaliza show tutamsikiza. Yeah. Rahisi.
Unatubla next
Exactly.
Now speak your point.
time unakosa tu.
Endeleeni,
Tupe
Next time,
endeleeni,
point.
no, Max,
endeleeni.
Kwani umecatch?
next time unakosa unatuma kwa group.
Sina sasa, siwezi endelea kuambia kitu niwaambia sasa hatutaelewana juu tukiangalia
Oh, hatuta relate.
Sasa tupatie point yako ndo nikienda kumsikiza.
amwezi ilikuwa ni relation to the CEO journey la amecome up na music, vile aliendelea vile alianza kuhit hizo YouTube, hizo
Oh.
Okay, haina shida, but
numbers and everything. Juu sasa kama mjui, hata nikiwaambia nitakuwa naongea story za jaba kwenyu.
ah, bas, asante, asante.
Exactly. Next.
Thank you, teacher. Mr. Max Odhiambo.
Talking about kukosa kujua watu, kuna time ulikuwa unafanya pale Cyber Tombs.
Mazejo, you know those are the early years. Hiyo story inakuwaga funny. But hapo ndo time nimejua nimemeet wasee. Sasa now that's the power of the ground, eh? You see, most of the guys nililopata hiyo time mpaka sahii ni mabeshte zangu. Wengine ndo tunaongea nao, tunafanya biashara nao. Hiyo time nilikuwa niko campus. Me, I used to go to aviation, I was doing diploma in IT those times, eh?
Yeah.
But sasa mzae kidogo mambo ilikuwa imechemka, so I will get only my school fees, sababu school fees nalipaga once per semester, alafu maybe rent. Unaget? Sasa akanambia, "Eh, hii pesa ingine so jipange."
Pambana na hali yako, brother.
Nikaingia pale kwa cyber, kuna madam alikuwa anaitwa Janet. Ukitoka TUM, on your left kulikuwa na kacafe, si hoteli, cafe. Cafe ni base unaweza enda kula chakula lunch fiti na 150.
Yeah.
Hoteli sasa 150, hiyo ni ya comrade.
150 ni mingi for comrade. Hiyo ni mingi.
Sasa hapo next to that cafe kulikuwa sasa na cyber yenye kila msee alikuwa anaenda kam. So watu TUM kulikuwa na culture ya kama kesho ama Monday, let's say tuko weekend, Monday kuna exams, lazima msee ajue venye ata print exam pass yake mapema, sababu kama exams zinaanza 8, kila mtu anafaa kuwa ame sit down kwa hall by 8.
Yeah.
So msee akakupigia simu saa tu, "Buda, ni aje? Hebu nipange, sitaki kuja kungojea mpaka msee analipa." So ungezi print, unaziprint, ikifika hiyo time unapatia tu anaenda. But now mi advantage yangu, mi I was so fast in doing it, eh. Sasa ndo alikuwa anapendanga hiyo, akuja hapa, "Ah, huyu msee ametusota." Now during that process nimepata na wasee wengi wengi sana,
Kama sasa sahii one of the people maybe unaweza big out to ama unaweza mpeana shout out to.
wako wengi, bro. Mi naweza sema tu kama kuna mtu alikuwa tu na ataangalia hii podcast from 2015 to 2017 na tulipatana. Big out and big shout out to you.
Yaani ukiwa 2015 ulikuwa uko campus na watu wengine kama mimi ndio tunamaliza high school.
Nilikuwa niko high school.
Hey God.
Yesu, mbona unadanganya?
Ukweli.
Mbona unadanganya?
I'm not lying. I'm that young.
Kwani ulikuwa na yeye?
Tulikuwa na yeye.
Oh.
Vile umesema 150, hiyo cafe inaitwaje?
Rendezvous.
Rendezvous.
Eh. Sasa bado inafanya kweli?
Inanikumbusha
Bado iko?
Mumo.
Mumo?
Rendezvous haiko.
Mumo bado iko?
Hakuna.
Kalianguka, mliangusha cafe ya wenyewe yani.
Ilikuwa place poa sana, ilikuwa place poa sana.
Inanikumbusha klabu. Nani ameenda klabu?
Klabu ni wapi?
Klabu iko wapi?
Klabu ni ya UN.
Ya wapi?
Nani amekumbuka?
Ah, surely.
No, si ndo nasema ili mi nilikuwa hiyo.
That was like a meetup place for everyone.
Yeah.
Ambia class rep wenyu.
And even no. No, by the way, haikuwa tu ya mastude, by haikuwa ya macomrade pekee. Like hata ungepata wasa wanafanya job around your place ya Chiromo nini, bado walikuwa wanakamingi klabu. Hapo ndo smocha imetokea. Ukienda
So unatuambia sisi watu wenye tukwenda campus Nairobi.
Okay, talking of
What do you mean?
no,
smocha.
Nataka okay, usaidiwe aje?
ni vile nilikuwa nataka kumekio, ilikuwa tu mention.
Aya, usimake.
Ilikuwa tu mention.
Usimention.
Basi unajua amejaa, nimeshinda ile point yake.
Umse amejaa juu hatujui huyo msanii wake.
Amecatch mbaya. Sawa.
Kwanza wewe ni kijana unajua juu msee.
Hey, we, si
Toxic ni kali.
Mimi sijui wasanii wote.
lazima tukwa tu. Ukiona hajahita tumjui.
Wewe kama hard disk yangu ni 4, ngoja nikuulize.
By the
Kama hard drive yangu ni kama pengine 2 terabyte ama 4 terabyte, naweza hold ngoma ngapi?
Ah.
Hata nikiweka ngoma mob sana, siwezi fikisha ngoma 500,000.
but and
Na kama niko na ngoma 500,000, nikienda kucheza set mahali, it is 3 hours. Ukiconvert to minutes, siwezi cheza ngoma more than 1000 in a month, in a set. So lazima hata hizo ndio maana sasa tuseme tukichanganya playlist yako ya simu ya huyu, ya huyu na
So nikuulize.
bado ifiki.
yule nyote, boss, siwezi fikisha, siwezi cheza ngoma zote zenye ziko kwa simu yenu nyote in a set.
Are you play which kind of music?
I mostly right now I'm pushing old school and R&B.
Oh, I understand.
So by the way, hata ame mention kitu ama ame bring up
What do you understand?
I
Really?
kitu, ame bring up kitu when you are approached by an upcoming artist, anakuambia, "Hey, ni aje, si unisukumie hizi ngoma
understand.
Mziki.
zangu kwa mix zako." How do you handle that?
Kama ni R&B na ni R&B inaweza make sense, naweza sukuma.
Yeah.
No.
Okay. In that specific set ama
Like, hata kama ni hiyo specific set, but lazima nisikize hiyo ngoma. Ndio maana unaona kama DJ huwaga amevaa zile kama ile producer Mumo. Asikize
Isikize kaa inaingiana na set yangu kama or not.
mastering fiti.
Iko fiti.
Kwa sawa, tusonge songe na.
Tuende na.
So right now I don't know umefikiana wapi marriage, nini, watoi, you know.
Okay. Hey, hey.
Najua age hapo kidogo uko umekula chumvi. Najua umekula chumvi bana. 2015 ulikuwa campus, umekula chumvi.
Do you have to answer that question? Next, please.
Next please pass.
Kuna mtu.
Thank you.
But kuna mtu.
Unajua msimu ya baridi
Hayuko, iko hiyo. Hatuwezi
Kuna mtu.
inakaribia.
kosa. Hatuwezi kosa.
Yeah, kuna mtu. So guys, kuna mtu.
July iko karibu. July.
Yeah, there's an episode. Hiyo episode ilikuwa inaitwaje? Marriages.
Joy, at Joy.
Joy, man.
Joy.
Itika umeitwa. Joy umeitwa.
Joy ako wapi? Joy.
Joy ni nani? But then Joy ni ule demu yake alikuwa mnasema ni huyo. Ama si huyo?
Eh?
Sasa sema kuna demu kwa ile episode ya Moha.
Si Joy.
Ushaanza kuota na Joy hapa.
Ni Joy, wewe ni Joy aliodanganya jina, anaitwa Joy.
Hakuwa Joy. Alisema Joy. Eh?
Ni vile leo nimekuwa nimeitwa Joy.
Oh, Joy mazee, kama unaona hii video mazee,
Sasa
Manze, kijana wako
Joy.
Na kama demu
Kijana
hapa.
yake si Joy, atuambie Joy ni nani?
anaitwa, make sure ukitoka hapa una control.
demu wangu naye si Joy.
Sema lakini unadai.
Like nimekuwa na Joy leo. Sasa hiyo jina iko kichwa yangu.
Huh?
Joe. Kwenda kuambia nini?
Imepotea, imepotea. Imepotea.
By the fanyeni aje? Moment of silence. Pigeni makofi Joy.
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 Pigeni.
Joy, hey.
Umefanya kijana wetu hapa
Umefanya amesahau.
Pigeni makofi Joy.
amechanganyikiwa bana. Umefanya kijana wetu amechanganyikiwa.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kamera kwake sasa, tuendelee.
Kamera iende kwa Joe.
Nice one.
So
Wow.
Kamera.
wewe unapiga set pale 1922, si ndio?
It's one of the places.
One of the places,
Nacheza 19 on every Sunday.
Sundays.
Tuko na wasee wengine, tuko na kina Clay, AJ, Brofa, Pablo, na kwanga solo 10 Street kila Tuesday.
Pencil.
Alafu Thursday nakwaga pia tuko na wasee wawili, mimi, Flux na Dance. Bado hizo. Those are my inaitwaga residences.
So 1922 hapo ndo place ingine huko?
Sunday. Tapas Cielo. Tapas ilikuwa inaitwaga Tapas Yellow.
Tapas Yellow.
Siku hizi inaitwa Tapas Gold.
Usielo sahi ni gold.
Sasa unajua kuna watu hawajui Tapas Gold ni gani.
Tapas Gold.
So ukiambia Cielo, na, oh, Ile ya Mhindi. Ndio hiyo.
Hiyo hiyo.
Ehe, hiyo kila Thursday. By the way, hiyo Thursday ya Tapas ndo imenifanya nika move in deeply now to R&B, because tukianza after COVID, nilianza after COVID.
Yeah.
Yeah.
Nikianza nilipewa night ya old school and old school Thursday. Sikuwa najua tunacheza nini. Juu mimi nilikuwa ni DJ wa ngoma za math.
Amapiano, Afrobeat.
Afrobeats na piano. Then now kamba, sasa hii kitu ni kama huelewi, wacha tukuweke, oh sorry, wacha tukuweke Thursday na Sunday.
Yeah. My.
Na Sunday.
So nikakuwa nacheza Thursday na Sunday Tapas. Sasa ilipofika now umsa alikuja akakuwa mgonjwa, by the way, Sama hope anaendelea poa place yuko anatusikia. He's a very good guy.
Ah.
Akakuwa mgonjwa akarudi zake UK, the place was sold to other guys. So now mi nikaanza kuchukua sasa Thursday.
Oh. Okay.
Sasa nilipoanza kuchukua Thursday, nikaanza sasa kufanya ile ufala ya podcast. Watu wanasikiza.
Na hii kazi yenyu si ni kazi kaa ya wochi. Mnafanya kazi usiku.
Kwani hatulali bro.
Usiku, eh.
Mchana ndo mnalala.
Lakini sasa unajua hata wale masonko wanakuanga huko juu hawalalangi pia. So, pengine sote ni mauchi.
So kila
Hatulali.
So how do you una handle, okay, for example, Sue mention if you're in a relationship, ukasema uko in a relationship.
Yeah, I was about to ask.
Mama huwa aleti shida wazee, unajua kuna
I was about to ask that.
Baba ulizeni hizo maswali za relationship. Naona sasa mko interested.
mama
Acha aanze. Continue.
Like, okay, I know like ladies can be, I don't know, maybe protective of your men. How would they feel if they see you, ile canoodling, canoodling with other chicks mkiwa club?
ati Jeff,
How do you handle that in your relationship?
kuna fana amekuja hapo.
Like, is she ako fiti na hiyo nini, seeing you in that spotlight ya kukua na madem and everything? I let insecurities ama anything?
Ushaikuwa na boyfriend askari?
No.
Okay, kwa mfano kuna boyfriend askari ameenda kushika dem anauza bangi. Namshikaje?
Sana mwinamisha. Alafu anamfunga mkono.
Akili yako pia imeoza. Anyway, I think it goes back to the discipline yako tu. Jua tu kwamba hii ni job, hawa ni clients.
Yes. Yes.
So we
Tulikuwa
Yaani wanaume,
Absolutely.
discipline.
kama mtu uko na shida, kama mtu uko na shida ya madem, hata ukakuwa president lazima utaanguka na
mwanaume, hey.
Itaanguka nayo.
Absolutely.
So you've never had problems?
Problems ni lazima, lakini si za madem baba.
Haujaishikwa lakini, si ndio?
Ati problems ni
Eh?
Ati hujaishikwa?
lazima.
Haujashikwa.
Nishike kwa nini? Kwani mimi ni mwizi?
Venye hii story inafanywa hivi, inafaa turn around.
Haifanyi hivi. Kwani tunaifanya aje?
Hey.
Ni kukuwa professional.
No, you're not, yeah, you're not going straight to the
No, I think for me, what works for me is kwanza saizi venye hata afadhali kitambo it used to be better. So when I was managing 001 for the last 2 years, alafu sasa nikatoka nikaanza kucheza R&B. Sasa hapo ndo nijiweka kwa shida because the number one fans watu wanapenda R&B ni madem. So siwezi walenga.
Yeah.
I have to talk to people, both genders, both men, because the ladies wanapendwa na nani?
True.
Wanaume.
Wanaume.
Maybe kuna wenye kidogo wako mstari moja, mimi siko huko. Mtanisame. Mtanisame. Okay, but the ladies in my career wanapendwa na wanaume, so you have to talk to both of them, because now if you can talk to a guy, they can bring a lady or a girlfriend or a friend to an event or to your gig or to your night.
Yeah.
Kama producer wetu alituambia kuna siku alikuja Sunday na mdem pale alikula R&B akaenjoy ajabu.
Ai, Mumo.
Mumo.
Mapenzi wewe.
Penzi.
Haukusema hii.
Sasa now you have to talk to everyone and also just have boundaries.
This year.
Nini, niaje nini, what's happening? Nini, nini. Kama
Mumo ulitoa pesa wapi?
Lakini get it from this, eh? I think the business concept ya 19 that I love is they catered for the normal person. Bei yao pale is so affordable.
It's, yeah, makes sense.
Hujaelewa kile Mumo aliinvest.
Wacha.
Returns zilikuja.
ROI, return on investment.
Return on investment.
Uko na KPI?
KPI zilikuwa gani? Pengine alitumiwa picha wakapiga selfie.
Mnaingilia uboys sana.
Mumo kuna
Charity.
Okay, continue.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza.
Aya, ngoja, chill. Now, hiyo story ya kwenda na club na mreshi wako, is it advisable?
Umekumbuka?
What do you mean?
It depends with the relationship you guys have. It depends with the relationship you guys have.
With the
Kuna kama mtu wako ni wa vita. Samahani, producer wetu anatoka bana. Kama mtu wako ni wa vita na unajua tu hata ukisalimiana ushaona ile meme ya nani?
Dem anaenda kwa super, msichana ameangusha sijui leso, anamchukulia anampatia. So dem yake anaenda kila mara naye anaangusha.
Ah, yeah.
Sasa kama dem yako na attention hivyo kidogo, mkienda out na yeye utasumbuka.
Yeah.
Lakini kama ni mtu understanding, you guys can go together.
Kwa nini, Max, do you think it's advisable? Ah?
I don't think it's an issue for me. Like,
It depends on the kind of relationship you get.
It is not a big deal. It is not a big deal. As long as you have self control ama as long as mresho wako anakusupport. Maybe tuseme umeenda pale unapenda kuona akucheki mahaga bigi bigi.
Ah, hiyo ni umalaya.
Si umalaya, just ni sightseeing.
Wewe unapenda tu kuangalia. Wewe umeenda, wewe ndo you have a problem.
Sasa wewe ndo utakuwa na shida sasa.
Ni sightseeing.
No.
Mimi ala mresho wangu anambia cheki umeona ile haga. What? You see, sightseeing tu ukiona haga anakusupport kuangalia haga. Asikuwa mtu ukiona haga na jam, hapo ndo shida iko.
Mimi I would say
Hauna dem. What do you want to say?
Ah.
if you know your lady is lightweight, usiende na yeye club. Ama hata mkienda na yeye club,
You know?
Kama mtu akulewa haraka.
mind Kenya anakunywa. Mwambie anza na mocktail kwanza. Anza na mocktail, tunapiga tu shots once once after 1 hour, 2 hours.
Ama juice.
Cause nakwambia unajua wadem wanaweza kukuaibisha, bro. Ah, ya wadem wanaweza
Imagine azime unaanza kumbeba.
Upate ameenda kudansi na mumo sijui wapi.
kukuaibisha.
Talking of madem kukuaibisha, mimi kishai ni ramba.
Give us that story.
Sorry, naheshimigi watu kishainiramba.
Another day gani? Wewe sema sahi.
Sitakagi kuchomea mtu.
Kwani what happened?
Naweza kuwa sued kesho.
What happened? Were you on set ama ni wewe ulikuwa na msee?
Ah, ni mtu I was on set, I was working. Then it's not like a girlfriend girlfriend. It's a friend of mine who's a lady. So they said, "I'm coming this day to support you."
A girl who is a friend.
Yeah.
Nice.
You need to have all men of them. You'll get your life easier.
Yeah.
Anyway, I'm coming to support you. But odem sijui alikuwa amekunywa nini place ametoka. Alisumbua. Mpaka place kwa tumekaa ndani pale kwa ndani ya club kwa tapas, akatoka nje akaenda terrace, amesalimia kila mtu.
Hey,
Boss.
Najua Jeff, najua Jeff.
Jeff is my guy.
Najua Kings.
Is my guy.
Boss, nilitoka hapo hiyo set nimemaliza kama nimejam ajabu.
Ah.
Alafu sasa hawa madem wamekuja wamesema ni aje, tunakaa mnatubaia drinks mbili mbili, naambia ni sawa. Buda, nilienda kupewa bill, nasema eh?
Oh, 'cause walikuwa wanaitisha wakikupoint tu, tuko na huyu. Tuko na, but wait, si DJ huwa mnasotiwa na club?
Na nalipwa mshahara uso kitu yote.
Eh, wacha, wait, kwani ama DJ waki.
No, you don't get drinks. Like I'm drink.
It's not a must. Me, I don't believe in that. If I want to buy something, I'll just buy. We nilipe pesa tumeelewana.
Oh, I thought it's a package, like kama unakuja kupiga hapa
Kucheza unapewa
It is a
drinks.
mzinga.
preference. I say it is a preference because sababu at the end of the day, if you're not DJing that day, so like say like today is Saturday and I'm not working anywhere, but I need to go out.
Yeah.
Sitatumia do kubuy. Sasa kuna difference gani na hiyo siku nafanya job? So ununue tu kitu nataka kununua.
Okay. And okay.
If you avoid free things, you live very utaishi maisha rahisi.
Yeah, itatoa hiyo mindset ya kudepend on other people.
True.
Okay, ni sawa, ni sawa.
So in short, mshamuaje?
Usiende na dem yako club.
Enda naye.
Kama ni like
Kama ni lightweight.
Enda naye kama you know how you, so kwanza kama ni dem yako means you guys have been together for some time, so namjua vizuri, unajua kuna mahali ukienda hii inachoma, so
Yeah, na unamjua. Mcontrol.
Kweni kama mimi naenda na yeye anywhere, anytime
usichome.
Nyi mmefanya harusi, tunaongelea dem, si bibi.
we go. Kuna watu hawapendi kwenda out na mabibi zao. Wako.
Unaenda na nani kama si bibi yako?
Ah, ukishakuwa na bibi sasa lazima tuende naye out.
So wanaenda na mapainting kama kina Kinyi.
Ah, amevaa manet net.
Hey.
Wajua Kinyi aliambiwanga, "You are going to be the fishers of men."
Of men akamuelewa
Yeah.
Hiyo statement akasema, "This has to be very serious.
Akapiga net.
avaleti.
I'm going to take that job personally."
Amechukua literally.
Literally the net.
Yes. But she looks very beautiful.
Yeah, nakaa poa.
Yeah, mrembo sana.
Unataka kumchota nini?
Ah, yeah.
Oh, ana compliment.
Kwanza angalia tafadhali, kama una edit, toa hiyo chota, weka maji isisikike, itachoma.
So looking back, because unasema umekula chumvi ikikuja kwa hii industry. Umeanza hadi 2015, si ndio?
Almost, this is 9 years now.
Yeah. Ukiangalia hiyo evolution 10 years.
10 years, bro.
Wow.
2025, yeah.
Ukiangalia 10 years ago.
That's a decade, yo.
That's yeah.
Unafaa, yo, you should maybe unafaa kuweka gig ya 10 years tukuje tujibambe.
Nice tu mbaya.
Ah, but then inaweza kuwa form. Hata sikuwa nimefikiria, but tutaweza panga.
Ah, nione kando tupange.
So ukiangalia how DJs wamekubalishwa ama how DJs watu wameanza kuwakubali, si ndio?
Hapo tu mio usisende mbali.
And also the kind of sets huwa mnatupatia, the kind of concerts yenye huwa mnafanya siku hizi, like nakumbuka hiyo episode ya DJ Mo nilikuwa anasema vile like siku hizi unapata like there's just a concert ya Moha, sorry.
There's just a concert purely ni ma DJs tu.
DJs. Hakuna sijui wasanii wa kuimba cassette.
Yeah, set after set after set after set. So have you ever been involved in such a project?
Tuko na yetu actually.
Si ndio?
Tuko na yetu inaitwa Cream R&B.
Cream R&B.
Cream R&B. Ni Cream R&B ni concert inafanyanga R&B full time.
Oh, hiyo nani? Huyo na Cat Nice.
Na Catnice. Catnice ni boys wetu. So hizo ziko, ukiangalia Cream R&B mostly ni DJs, but now ukipanga ma DJ wako na curate kwamba this is the opening vibe, this is the main set. Main set inamaanisha gani? Ile set ule DJ anafaa kuingia kama Mikeli.
Yeah.
Then after hiyo main set kuna subordinate, kuna opening, subordinate, main set, alafu na ile mwisho ni finishing.
Yeah.
So unawapanga tu according to your vibe ya hiyo event yako na venye time wana perform. Time wana perform inamaanisha kama unajua watu wako wanaanza kuingia kwa event saa 10, hautaki DJ ana hype sana, kidogo una control. So akifika saa 1 hapo, saa 2 ndo watu zimeanza kushika kidogo, unaweza ikaanza kuhype. So ikifika saa 2 yule msee anaingia ni kuharibu.
Kuharibu, kuharibu.
Ama saa 5. Fika saa 5, saa 6 sasa ni jamaa kwa finish kwa malo. Panga. Panga le.
Mapanga.
Kienda.
Umesema wewe ni businessman. Other than DJing means unafanya vitu zingine other than, ama your business pia ni hizi za kuhandle the 1922, the social media pia, that's the business you're doing.
Entertainment.
Hizo ni biashara, by the way, hizo ni biashara zimenitengenezea do time ya COVID. Time ya COVID hatukuwa na gigs.
Yeah.
Hiyo ni kwa biz. Biashara lazima zipost, oh, today we having an offer, we are doing this. Na si club sasa, that time it was small small businesses, kama place, kuna place inaitwa Twinkle Wines iko hapa Nyali Center. I used to run their pages for a very long time. Zingine mob. Alafu kwa naitwaga place tukafanya live stream. Kumbuka nenda radio station sababu ya live stream, eh?
Yeah.
So, nenda kufanya live stream ya event, ama saa ingine kuna corporate job, kampuni fulani inafanya kitu Sarova, we are doing that too. Nimefanya mpaka Safaricom buda, kwa road show.
Nice. Hizi corporates nasikia ziulipa mzuri.
Kwa road show.
Hizi corporate.
Huwa anajua kutafuta pesa bana.
Yeah,
Nimefanya kwa road show 3 years under Buzz Africa.
Kimani, ungeitwa Kimani.
Kemane.
Kimani wa Juguna.
Ah. Mapiga hadi ma road shows.
Nimechapa road show 3 years. Kwanza kuna msee anaitwa Shaxi, nafaa mlete hapa. Shaxi tulikuwa na yeye tukianza road show ya Safaricom.
Yeah.
So yeye alikuwa posted Mombasa, mi nikakuwa posted kwa Kinase, Rift Valley Province. So nimekuwa Kisumu, Bungoma, Kakamega, Busia, Kitale, hiyo place yote. Huko kwenu kote, mpaka huko yote hakuna place sijakanyaga.
Uko na ma road shows zishika.
Mbaya.
Ukipita hapo uone vile wasee wanakatika juu ya mashati na
Kwa center. Kwa center. Hapo sasa ni ya Safaricom.
Akina Max, hata labda Max alikuwa kwa hizo maru, ni venye tu hatuwezi jua.
kuna mtu amevalishwa na hizo ma road show, bro.
Sababu unangoja kupewa line ya Safaricom ya bure. Kama mbaya.
Su. Aya, sawa.
Tukachapa hiyo, tukatoka sasa tukakuja tukafanya vitu zingine sasa.
You will pay.
Ah, okay. Any other businesses unafanya?
Saizi mostly tunataka kufocus na events, na brand yangu pia imeanza kugrow, nimeanza kunotice the difference. Saizi si kama vile time nilianza. So maybe most of the efforts we are putting in ni kuwekelea kidogo kwa branding, events, 1 2 1 2. Na investments kidogo kidogo za chini ya maji tu.
Nimeona umekuwa na merchandise siku hizi. Maybe plug your guys as we
Actually sikuagi na merchandise, hizo zinakuaga shati zangu. Watu hunipokonya.
Basi mi naona ni merchandise.
Ni ziko branded lakini ni zangu, they are for personal use.
Yaani watu tu wanaenda tu kuchukua closet
Okay.
Watu wanataka kuzichukua, but naweza wauzia mkitaka, si ati nini.
yako. Anzisha road show, waambie wana dance wanawapatia nini.
Hii itakuwa noma.
Basi tutengeneze merchandise wanunue.
Tawatengenezea. Concept yangu ya merchandise ilikuwa different, ni venye sijaipata graphic designer anataka kuimplement venye nataka.
Okay.
So that's why ndio kusettle na ile moja, alafu ile moja ni more of a corporate, sababu unaweza vaa hiyo polo shirt nikaingia kwa ofisi nikafanya meeting. Msee akishangaa, Jeffrey, okay.
Naweza kakulink na boys fulani. Anafanyanga hizo, ukishampatia tu concept.
Sasa shida si concept ya mbele, ya nyuma.
Yeah.
Ya nyuma.
Ya nyuma.
Oh.
Sasa iko sahi, iko mbele peke yake.
Kulink naye bado tu.
Haina shida.
Muone kama mnaweza fanya nini.
So maybe as we wind up, maybe anything you need to add, mtu mwenye anataka kustart kufanya kwa DJ, maybe umhook na place anaweza enda ka startup ku get hiyo skill ya
Akasome.
Ka academy, hata kusema jina academy ulienda ilikuwa inaitwa.
academy.
Tasema zote. So I think saizi mtu kukuwa DJ na ku make it, it is easier now than the times you were starting.
Yeah.
Because already, even when I was starting, I met DJs who are doing better up to date. Ama alikuwa anapataga hiyo time. So unajua ku DJ ni kama kukuwa mwanasiasa, ukianza ule mbunge wa pale mtaani kwenu ndio mentor. Ukishapita level ya mbunge unajuana na Joho.
Yeah. True.
Ukishajuana na Joho unajuana na Baba na Ruto. Sasa hivyo I think that DJing is hivyo. Kama sasa hii tulikuwa tunaangalia kina Joe Mfalme, kina Grouchy, all these guys are like my friends. Kina Gogo, they're like my friends.
Yeah.
But sasa when it comes to the point you are, no, tafuta kitu yako. But mtu kutaka kuanza ku DJ for now, you have to identify your niche.
Yeah.
Niche inamaanisha nafaa nijue kama nafaa kuchezea reggae peke yake ama nachezea ngoma za kila mtu hizi za mapangale nini afrobeats.
Yeah.
Kama kuna ma DJ wa mapiano, unaget, kuna ma DJ wa R&B. Sasa sisi wenyewe tumenani, but hiyo ni kitu imeanza kama last year, hiyo ndio wave ya last year. So ukishajua niche yako, una grow according to your niche. Now you learn what people are doing. Jipate huko connect na wasee, unaanzaga pole pole tu. With time you'll be on your foot.
Name of the academy wanaweza anza?
Kuna academies komob Kenya. Akina Mo Spice, si Mo Spice na nani na Kim Nick D. Hapa mabeshe zangu wako na academy.
D.
I think watu wanaweza icheki, details zake ziko online. Kuna ingine inaitwa Redberry. Redberry ni ya kina Joe Mfalme. But hizo ni za Nairobi.
Okay.
Now if you want to be really good, kama uko serious na kitu unataka kufanya.
Yeah. Yeah.
Kwa Mombasa kuna place inaitwa
Wait, wait. Najaribu mtu wa Mombasa, ukienda Mombasa you're not serious.
hata huko serious, but kuna jokes mob Mombasa, watu wakuage serious.
Oh, okay.
Watu wako serious Mombasa ni kidogo.
Yeah, true. I agree with
Ngoja
Atuambia wenye wako
you.
nikupe mfano.
serious. Aha.
Give me 5 good DJs from Mombasa that you know.
I agree.
Mtanisaidia, si ndio?
Ah, ah.
Kuna DJ Moha.
Wewe sema wako.
Kufa peke yako bwana.
Wewe ndio umesema ukasema watu wako serious.
So first of all, I'm not a clubbing person, but wenye najua, wenye nimeinteract na wao hivi.
Acha kuinteract wenye umeenjoy set yao. Unajua DJ siku unaweza kuja kuinteract na mimi nikuwa niko na story, alafu nikicheza ngoma nasema hizi ni nini anacheza mzee.
That are good.
Sasa unaona mi huwa siendi club, so.
Hata usikize hata mix ya YouTube
Oh, Topez.
Mombasa.
Mombasa.
Guy, it's been a pleasure having you.
Sasa si ndo nakwambia siwezi jua kama wanaishi Mombasa.
Hatuna budi ila kukunja jamvi.
Aya, nani mwingine atajibu hiyo swali?
Acha si wa kujibu.
Me, acha nimhelp.
Una mtu wa club.
Si wako sawa.
Wow.
No, si ni ukweli wewe ni mtu wa club.
So tupatie ma DJ watano wa poa wa Mombasa unajua.
Yeah.
Honest opinion. Watano tu.
My honest opinion. I start with Lenium, then you.
Hautapigwa.
No. TK.
PK,
Bitmap. And this other guy who plays amapiano. Shanga Tatu.
Daktari.
Shanga Tatu.
But pia DJ Daktari
Wanapaa kuna best yake anaitwa
I've said
Lenian,
Isa.
Lenium. I've already
Kuna
umesema Lenian.
said.
Oh, Lenian huko sawa.
best yake anaitwa Isa Platinum, hajamtaja.
Ah, yeah, Issa Platnumz.
Ha?
Yeah, nilikuwa nimemsahau.
So ma DJ wazuri Mombasa, someone has to think. Sasa nataka kujamisha atakutaja hapa Jeffrey.
Hataki kukasirisha.
Max watano wako wazuri Mombasa ni?
No, you're good, you're good.
Tano wangu wazuri. Hao ni wenye nimesikiza wa ngoma zao.
Mombasa.
Nimekuwa kwa set ya
Mungu atasema VJ Chris.
Shanga Tatu.
Shanga Tatu has 2 hits.
Shanga Tatu juu hiyo time tulikuwa tuna work naye shughuli fulani. Nishaikuwa naye shughuli fulani.
Kuna watu hapa juu Shanga Tatu by the endelea.
Nitakaa na Shanga Tatu. Hebu nitamtumia invite. Nitamwambia.
Shanga Tatu anaona hii kamera sahi. Tambia
Shanga Tatu.
you are invited.
Moha alitolea form, anacheza fiti, I can confirm. Tulikuwa na Orlando tulianguka hiyo siku. Yeah, Moha. Kuna huyu DJ fulani. Ni brown skin.
Ule ule.
Ipi?
Tulikuwa naye mtu hapa set fulani. Aliua.
Brown skin, hakuna DJ Mombasa anaitwa Brown skin.
Si jina, lakini
VJ Brown skin.
Ana sura brown.
si jina, ana sura brown, alafu ni mbigi kama mimi hivi. Ni best ya Chris.
Unaona?
Sijui. Dev, ama nani? Dev ni mweusi.
Achana Dev, anavanga kimask fulani hivi saa zingine.
Ramos.
Ramos.
Ramos kwanza is a very, mnafaa kuita Ramos hapa. Ramos ndio msanii sasa, yeye atakuja amevaa bling bling. Mimi ni mtu wa biz.
Ramos.
Ramos atakuja hapa amepiga suit mbaya, chafua.
Nimesikia Chris akicheza, nimesikiza mix zake hivyo kwa mat. Hiyo ni 4. Sasa siwezi kupaka mafuta, juu bado sijasikia mix
Mimi nimesahau mwingine,
Usinipake.
zako.
she's a lady, DJ Sae.
38K si wa Mombasa.
She's good.
Nani?
Utulie.
Ati dem.
Nani dem? Hebu nani anaitwa?
Saye.
Saye is good.
Saye. Okay.
Is good.
I think for now, for wenye nime interact now, I can only count on the
Tumie profile yake IG sawa.
She's married.
four.
Nataka kusikiza mziki, mziki.
Haizi mkatia, sijali.
Nitumie profile yake IG.
Yeah, so I think ni hao four.
Si ndio, nimfollow.
Saye ameolewa, bwanake ni DJ
Is na Bitmark.
Nataka kumfollow kazi yake.
Bitmark. Oh, sawa, haina shida, tutakupatia.
Ah, jameni.
Mbona ukusema nitumieni profile ya Isa?
Si ndio nimesema?
Umesema ya wewe lady only.
Sasa huwa ndio hata club sasa profile inafanana.
Unataka udu?
Si nini? Wewe malizia show.
Sisi nini?
Si nini? Malizia show ba.
Sisi wajinga bwana.
Bwana, tiek gini bwana.
What does that mean? Anyway, guys,
Achana nayo.
if you want to okay, this studio is
Acha nikusaidie.
Let me do it.
Yo.
Ah, do it.
Let me do it. First of all, I just want to thank the people who have been subscribing and liking and commenting. Thank you so much. Continue sharing our content. We love you back.
Yes.
And this space.
Yes, good.
By the way, niondoleni mtu hapo, by the way, seriously.
This space.
Tulikuwanga poa kama hakuwa, si ndio?
Sana.
Like tulikuwa tuna survive bila wewe.
We were surviving, man.
We didn't even miss you here at all.
Fantastic.
For real.
Tunaona Mei. Funga, funga, funga.
Mulete Joy akae hapa.
Ah, ah, why be personal?
Yeah, but on a serious note, Fellah will drop the details. The
Bana.
set is free for hire as well.
I'm still the problem.
You can find me on Who is Ngendo kwa IG na Suzy Mbugua kwa Facebook.
Instagram Joe_Mshiri and X.
Unajua Joe Muchiri ni mlevi.
Si huyo.
Si huyo. Si huyo.
Si huyo. And you can also find the show pale Tide Clique podcast and also Facebook. Subscribe tafadhali pale YouTube and yeah. Kijana mpole Joe.
DJ, hebu tufungie maneno maombi.
Oh, ongea, mimi nitamaliza tu.
Utamaliza. Instagram @OdhiamboMax.
Mi zangu ni Jefrey Kings. Kwanza mkuje hii podcast natoka lini?
On Thursday.
Thursday.
Not this one, the other one.
Thursday this week. The other week.
Ile ingine.
So tutakuwa tushamaliza ya R&B.
Yeah.
So bas haina shida. Tuko na R&B mobs kwa hii mwaka. So kama ni hiyo Thursday, kuna yenye iko 5th April iko Pride Inn. 13th April tuko Dubai. 25th tuko Dar es Salaam. Then we'll come back to Kenya. So we're on tour this year. So make sure you follow through the Cream R&B pages. Alafu number 2, my socials. Wale mnataka kusikiza mix kama Max amesema hajasikiza. Kuna jana kuna msee aliniambia alisikiza mix ya Valentine's. Hakuna podcast nilikuwa jana. Sitaitaja, but kuna podcast niliitwa jana, kuna msee aliniambia alisikiza mix ya Valentine. Mimi hata sijui ni nani. Msee wa picha kwa hapo. Anyway, wale wanataka kusikiza mix, channel yangu ya YouTube inaitwa Jefrey Kings with a single F. Alafu vile vile ya Apple Podcast itafuta tu Jefrey Kings ama Flashback Thursday Sessions. Ziko hapo zote. Social media pia ni the same, Jefrey Kings with a single F. Instagram, Facebook, Twitter, sijui wapi, kila mahali yani tuko. Alafu mi ndo namaliza hii show, so thank you for watching and see you again on the next podcast.
Hey.
Peace out.
Ah, whoa.
What's up, Wave Riders?
Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh.
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the K-Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.